Asifiwe. Kwa majina ni Gideon Opingo, nimekukaribisha katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo nataka kuzungumzia kuhusu kunawiri katika maisha ya mwanadamu, jinsi ya kunawiri katika maisha ya mwanadamu. Na ndio mwanadamu aweze kunawiri ama aweze kufanikiwa katika maisha yake, kuna kitu ambacho anahitaji, na hiki kitu ni kitu ambacho kinaitwa hekima. Ukiwa na hekima utaweza kunawiri katika maisha yako, utaweza kusimama katika maisha yako. Kwa hivyo tunahitaji hekima ndio tukaweze kunawiri, ndio tukaweze kusimama. Tunahitaji hekima ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Methali mlango wa 3 mstari wa 20 na wa 34 inasema, hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa kwa wapumbavu ni fedheha. Maandiko yanasema ya kwamba bali huwapa wanyenyekevu neema. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, lazima ukuwe mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, naye Mungu atakupa neema, nayo neema italeta hekima katika maisha yako. Kuna watu wanaweza wakainuka, kuna watu wanaweza wakapenya katika anga, lakini hawana neema ya kuangalia mahali ambapo baraka zao ziko. Praise the name of God. Hauna neema ya kuangalia mahali ndoa yako iko. Umeomba Mungu miaka mingi, unataka kupatie ndoa, unataka kupatie mzee, unataka kupatie mke. Kumbe yule mtu ambaye Mungu alikutengenezea ako karibu nawe, lakini kwa sababu umenyimwa neema ya kuangalia mahali baraka zako zipo, ndiposa unateseka. Praise the name of God. Unaweza kuwa unasumbukana, kumbe kazi yako iko pale unaipita. Kumbe mwenye ako na baraka yako unamwangalia, unakutanaga naye kila siku. Kumbe yule ako na nyota yako, ako na baraka yako, ni rafiki yako, na hautajua kama hauta.